Vita hivi vinaweza vikakuathiri kisaikolojia endapo hautakuwa makini kama hautavishughulikia. Kama wewe ni mgeni kabisa katika chaneli yetu, bonyeza subscribe ili iwe rahisi sana kuendelea kupata mafundisho yetu ambayo tutakuwa tukiyatuma kila siku. Na hii ni kwa ajili yako wewe mwenyewe na kipaji chako na uwezo wako wa kipekee, namna ambavyo unaweza ukawa affected, namna ambavyo unaweza ukakuathiri wewe. Kwa maana nyingine ni vita juu ya uwezo wako wa kipekee sana au kipaji chako au zawadi ambayo alikupatia Mungu ili kufanye kuwa mkuu hapo baadaye. Na vita hivi vinapigwa si kwa sababu jinsi ulivyo leo, ni kwa sababu ya utakavyokuwa baadaye kwenye hatima ya maisha yako. Tukumbuke kwamba binadamu huwa anawekewa kitu cha kipekee kama jinsi fingerprint ilivyo ya kipekee sana kwako, hata kipaji pia au uwezo tunawekewa wa kipekee sana. Na unapokuwa unawekewa uwezo huo, unaweza ukastruggle, ukastruggle, ukastruggle mpaka ukautumia vizuri kwa kadri Mungu alivyokuwa amekupangia, kwa sababu hivyo ndivyo vitu vinavyo determine pia kusudi la Mungu ndani yako, na vina determine pia hatima ya maisha yako baadaye, utakuwaje kesho. Sasa unaweza ukastruggle kabisa na ukafikia kule unakotakiwa kuwa. Lakini katika kustruggle huwa kuna njia mbili ambazo tunazipitia. Njia ya kwanza ni ile ya kustruggle wewe mwenyewe bila mtu nyuma yake, bila mtu wa kukusaidia, lakini mpaka unajikuta umetoboa mwenyewe. Ila watu ambao unakuwa unakutana nao ni watu tu ambao wanakuwa wanakuencourage na bidii yako na kutokukata tamaa kwako mpaka ukajikuta umefikia kule unakotakiwa kuwa. Na hii huwa ina vita vikali sana, vikali sana, yani vikali sana. Ni kiasi kwamba ni wachache sana ambao wanafanikiwa hivi. Wengi hawafiki kule ambako wanatakiwa kufika, na hata kama wakifika basi si kwa viwango ambavyo wanatakiwa wawe. Lakini njia nyingine ya pili ni ile ya kustruggle ukiwa na manager au ukiwa na mentor au ukiwa na mtu wa kukusupport nyuma au ukiwa na mtu wa kukucontrol nyuma. Tunamuita kocha, yani au mlezi. Sasa wengi huwa wanafanikiwa pia kupitia mtu wa kukucoach nyuma, kwa sababu mara nyingi ni mara chache sana mtu kuvuka au kufika sehemu fulani ya hatima maisha yake bila kuwa trained na mtu nyuma. Yani ndio maana hata ukiangalia, nitoe mfano wa wachezaji maarufu duniani, mfano Messi labda na Ronaldo ni watu ambao ni maarufu sana duniani, lakini haimaanishi kwamba wako peke yao, ila nyuma yao kuna kocha. Ndivyo ilivyo pia hata kwenye maisha ya utumishi wa Mungu, kwenye maisha ya kuishi hatima yako, kuishi kusudi la Mungu ndani yako. Kwenye maisha pia haya huwa tuna kocha nyuma yetu, tuna mentor nyuma yetu, tuna mtu ambaye ni kama kiongozi wetu mbele. Na huyu mtu ana mchango mkubwa sana wa kuua au kukuza kitu chako cha kipekee kwenda kwenye hatima maisha yako. Sasa hivi ni vita ambavyo vinaweza vikaathiri uwezo wako wa kipekee sana au kipaji chako, unatakiwa kuwa makini. Kwa hiyo tazama kwa jicho la tatu. Tazama kwa jicho la tatu, kaa karibu na Mungu, muombe sana Mungu ili akufanikishe, kwa sababu unapokuwa na vita vikubwa sana, unapokuwa na kipaji kikubwa sana ndani yako, ujue na vita ni vikali sana, vita ni vikubwa sana. Na hivyo vita vikubwa havitoki mbali, vinatoka karibu na watu ambao wanakulea, watu ambao una interact nao, watu ambao unashare nao sana. Hivyo ndivyo vita ambavyo vinakuwa. Kwa hiyo ukiwa na kipaji kikubwa sana, maana yake kuna vita vikubwa sana ndani yako. Sasa mambo haya ndio yanaweza yakakuathiri pia. Yanaweza yakaathiri kisaikolojia pia, na hata ukajikuta unaishi kwa stress, unaishi kwa msongo wa mawazo, unaishi Bila amani, yani wewe kukata tamaa au kukaa mpweke mpweke ni kawaida, unajikuta hauna mtu wa kukuencourage, hauna mtu, na hatimaye sasa unajikuta unaugua magonjwa mbalimbali kama pneumonia na magonjwa mengine ambayo yanaweza kukuathiri zaidi. Jambo la kwanza ni mtu wako anayekucontrol au meneja wako au kocha wako au kiongozi wako au mlezi wako kujikuta anapata hofu. Anapata hofu juu yako. Na kupata hofu juu yako sio kwa sababu kwamba anakuchukia, ni kwa sababu anakuona mbali zaidi kwa namna anavyokuona na kutazama mbali zaidi. Kwa hiyo anajiuliza, kama ni bosi anajiuliza labda utakuja umgeuke. Kama ni bosi anajiuliza hapa nitaenda ku, ni, yani ufanisi wangu utaenda kuisha. Kama ni mentor atajiona, huyu jamaa ataenda kuniacha mbali sana, sitakuwa na msaada, sita benefit chochote. Sasa badala yake anaanza kukutumia ili ya benefit yeye. Lakini si hivyo tu, anaweza pia akaanza kukunyima hata nafasi, au anaweza akawa anaweza akawa hakutaji pia kwenye baadhi ya maeneo ambayo unatakiwa kuwa, au akawa anajikuta anakutaja vibaya, anakuzungumzia vibaya kwenye mazingira tu, au kukunenea kabisa wewe, kukwambia aisee, yani sidhani kama kwa namna hii ulivyo, yani anakukatisha tamaa. Na akisha kuambia maneno ya watu wakubwa hawa yana nguvu kubwa sana ya kudemoralize, ya kuharibu kabisa kitu ambacho kipo ndani yako. Lakini unapaswa kuwa makini sana, unapaswa uamini. Maandiko yanasema kwamba ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo unavyojiona wewe ndivyo ulivyo. Usiogope, usiogope kutishwa na maneno, usiogope kunenewa vibaya, usiogope kabisa, usiogope wala usikate tamaa. Mungu anakusudi na wewe ndani yako. Lakini pia jambo la pili ni anaweza pia akakutumia wewe kama daraja. Jambo la pili, anakutumia wewe kama daraja. Yaani anakuona kama daraja. Yaani wewe unajikuta unatumika kama daraja kwa ajili ya yeye kwenda viwango vya juu zaidi. Kwa hiyo anakuwa anakutumia bila wewe kujua. Anakutumia bila wewe kujua. Umeona? Anakutumia bila wewe kujua. Na unatakiwa uwe makini sana. Ukishafikia kwenye eneo kama hili, unatakiwa uondoke mara moja. Huyo sio mtu sahihi na hilo sio eneo la sahihi la wewe kulelewa. Unatakiwa uwe makini sana kuchukua hatua, kwa sababu ukiendelea kuvumilia na ukiendelea kukaa hapo, ujue hatima ya maisha yako itakuwa determined ndani ya mikono yake, na ni tofauti kabisa na namna ambavyo Mungu alikupangia. Na unaweza ukajikuta unapata premature death tofauti na ulivyopangiwa na Mungu. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini pia. Na jambo la tatu, utaonekana kama una kiburi fulani hivi, kwa sababu kuna namna fulani watu watakuwa wanakutazama kwamba unaweza kumudu mambo yako wewe mwenyewe. Na mara nyingi wenye vipaji, wenye nafasi, wenye vipawa hivi na wenye uwezo huu, wao wanapenda kupambana peke yao. Wanapenda sana kujituma ili wasaidie pia na watu wengine, wahudumie na watu wengine. Sasa watu watakuwa na perception tofauti tofauti. Watakuwa na kuona kama unajivuna, watakuwa na kuona kama vile si unataka kuwa nani, watakuwa na kuona kama vile unataka kuwa mkubwa wageuke watu. Yaani watakuwa na kuona kama vile unajiinua fulani hivi. Kwa hiyo itakuwa ni vita pia kwako, kwa sababu itakuwa ni ngumu sana watu kukuunderstand. Watakuwa na perception tofauti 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 kwako. Kwa hiyo pia hii ni vita ambayo utakutana nayo. Unatakiwa tu kuwa makini, kwa sababu haujivuni. Ni sawa sawa tu na paka. Ukimkuta anacheza, ukimkuta paka anacheza huwa anaruka, mara anaruka hivi, anajikunja mgongo, anaruka sema. Ukimkuta paka anacheza cheza, unaweza kadhani mbona anajivuna, mbona anajivuna, lakini hapana, ni namna ambavyo yeye yuko. Yaani ni namna ambavyo yeye aliumbwa. Kwa hiyo na yeye yuko hivyo, ni upekee wake, sio jambo la ajabu. Ukimkuta samaki anaruka ndani ya maji, anatokeza juu afu anazama tena, anakimbia tena, anaruka, anacheza, utadhani mbona anajivuna? Hapana, Ni uwezo wake wa kipekee ndani ya maji, ni kipaji chake ndani ya maji. Kwa hiyo ni kawaida ya maisha yake, sio kwamba labda ana kiburi, hapana. Lakini pia ukimwona ndege anaruka juu mpaka anakuwa anapaa, anapaa. Kuna ndege fulani huwa wanapaa alafu mabawa wanayaliza pa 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 pa. Alafu anapanda juu kidogo tena analiza pa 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 pa. Anapanda tena juu kidogo. Hao ndege nimewasahau, si ni ndege gani hawa? Nimewahi kuwawinda sana kipindi niko mdogo, maisha ambayo nimekulia nimewawinda sana hawa ndege. Sasa anakuwa anaruka, anaruka, anapiga mabawa yake ta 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 ta. Anapaa juu kidogo, anakuwa kama anashuka, anakuwa kama anashuka, anakuwa kama anashuka. Tena anapanda juu kidogo, analiza ta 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 ta. Anaanza kushuka tena, anashuka tena. Tena anapanda juu kidogo, analiza pa pa pa. Unaweza ukaji, vipi, mbona huyu anajivuna? Mbona ana kiburi? Alafu katika kulizaliza hivyo mabawa, anapanda, anapanda juu, alafu anakuja anajiachia chini, yani kama anaanguka, yani kama mkuki umerushwa chini mpaka anaenda kushuka chini. Unaweza ukajiuliza mbona anajivuna huyu? Mbona anajivuna? Hapana, ni uwezo wake wa kipekee ambao alipewa. Kwa hiyo ni maisha yake, ni kipaji chake, ni eneo lake. Ndivyo ilivyo pia hata kwako wewe mwenyewe, kuna kipaji chako ambacho Mungu alikiweka ndani yako. Namna ambavyo utabehave, namna ambavyo utaishi, bidii yako utakavyokuwa nayo, na namna ambavyo maisha yako yatakuwa, sio kwamba labda unajivuna, ni namna ambavyo kipaji kiliumbwa uwe vile. Kwa hiyo wewe una upekee wako. Ni kama tu fingerprint ilivyo tofauti na mwenzio. Dunia nzima hautakuta fingerprint yako inafanana na mtu mwingine. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata kwako pia. Sio kwamba unajivuna, hiyo ni vita tu ambayo utakutana nayo. Unatakiwa ujikubali kwa jinsi ulivyo. Lakini jambo lingine tena la mwisho, kama vita ambayo utaendelea kukutana nayo, watu watakutumia, au bosi au mentor wako au watu wengine au jamii unayoishi nao wanaokukubali watakutumia bila faida yoyote. Yani watakulimbikizia kazi nyingi za kufanya, watakuwa wanakuchukulia kama fursa kwa ajili ya kutatua mambo yao binafsi, kwa sababu wanakuona una uwezo wa kipekee, una ujuzi fulani, una vipawa fulani, yani una kitu ndani yako. Kwa watakuona kuona kama vile mtatuzi fulani wa mambo hivi, watakuwa wanakuegemea wewe. Yani wanakuona kama vile wewe si mtu wa kupumzika, ila wao wapumzike. Na wewe unakuwa unaogopa kukataa, unajikuta unafanyia tu kazi, unajikuta unatumikia tu. Kwa hiyo unafanya bila manufaa, lakini wao wanafaidika. Kwa hiyo wewe wanakutumia kwa ajili ya kufaidika. Hiyo ni vita ambayo utakutana nayo. Kwa hiyo na ndio maana unatakiwa uweke mpango mkakati pia ambao utakusaidia ili wewe mwenyewe kuendesha maisha yako, kuishi. Kusaidia watu sio dhambi, wasaidie, lakini wekeza mipango mikakati kwa ajili ya kufocus juu ya hatima maisha yako, kwa sababu Mungu alipokupa hiyo zawadi alitegemea kwamba utaitumia ili ufike kule ambako unatakiwa kuwa. Na ukishafika kule ambako unatakiwa kuwa, Mungu atajivuna kwamba umetatua matatizo ya watu wengi, kwa sababu vitu anavyokuwekea vitatatua matatizo. Na huo ndio utumishi wa Mungu. Sio kwamba kuwa mtumishi wa Mungu ni mpaka ukahubiri tu makanisani, hapana. Na uwezo wako wa kipekee ambao Mungu amekupatia utumie vyema sawa sawa na kusudi la Mungu duniani. HEALTH LIFE TO YOU. Endelea kuwa pamoja nami katika masomo ambayo yanafuata. Lakini kama wewe ni mgeni kabisa, usiache kusubscribe. Subscribe ili mafundisho yetu yaendelee kukupata kiurahisi zaidi. Na huu ni uamsho wa mashujaa waliojificha ndani ya miili ya watu.